Wakazi wa kata ya Kahe Mashariki katika halmashauri ya wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro wamesema ukosefu wa kituo cha afya katika kata hiyo kumewasababishia kutembea umbali kutafuta huduma ya afya. Wakizungumza kijijini hapo, wakazi hao wamesema zahanati iliyopo kwa sasa ina ukosefu wa baadhi ya huduma hasa za akina mama wajawazito na watoto. Sauda Shimbo anaripoti kutoka Moshi.
Kata ya Kahe Mashariki iliyoko wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro ina vijiji sita vya Kochakindo, Soko, Kiomu, Mkameni, Kiterini na Gona ambapo imekuwa na zahanati mmoja, jambo ambalo limekuwa ni changamoto kwa wakazi wanaoishi vijiji hivyo juu ya upatikanaji wa huduma za afya. Wakizungumzia hali hiyo, wakazi wanaoishi katika vijiji hivyo wamesema wamekuwa wakipata shida pindi wanapopewa rufaa kwenda katika hospitali nyingine kutokana na ukosefu wa usafiri katika maeneo hayo.
Huduma hii hapa sisi tumeona tunahitaji kwa nguvu zote, kwa sababu wagonjwa wanatoka sehemu mbalimbali na kwa siku wanatibiwa wagonjwa kuanzia 15 mpaka 20 kwa maradhi aina mbalimbali.
Huduma sasa ni kama unakuja hapa, hata kama umejiunga na bima ya afya, unakuja hapa unapata hiyo nani ya kwenda labda kama maana ukishaingia kituo cha afya unapangiwa sehemu moja ambayo ni ya rufaa. Sasa ukija hapa kujieleza, unaambiwa hapana, basi wewe hapa utaweza, unapelekwa aidha kule Moshi nani St. Joseph kama umechagua kule, au Kilema Hospital au pale Marangu Kitemboni.
Kwa upande wake, afisa wa zamu katika zahanati ya Kiomu Maimuna Mfinanga amesema swala la kutoa rufaa kwa wagonjwa limekuwa na changamoto kutokana na baadhi yao kushindwa kumudu gharama kutokana na kuwa na kipato kidogo.
Kwa kweli matatizo mengi yanayotukabili hapa ni umbali. Kwa mfano, mgonjwa akija hapa akizidiwa, tukimpa rufaa ni changamoto, kwa sababu anatakiwa aende Moshi au aende Marangu ambapo ni mbali sana, pia wanajitegemea. Yaani changamoto nyingi, hasa wamama wajawazito wanateseka sana. Ndio maana tulishauriana na kijiji, wakaona ni vizuri wajipange, tujenge kituo cha afya. Magonjwa mengi yanayozunguka huku ni magonjwa ya tumbo na kuharisha. Pia kuna kuwaga na outbreak ya kipindupindu kila mwaka, tumekuwa tunakabiliana nazo, lakini rufaa sasa ndio kama hivyo kwamba watu wanatoka huku ni maporini sana, huku hamna zahanati karibu wala kituo cha afya cha karibu. Maana ukitoka hapa mpaka ukute kituo cha afya ni Himo au Moshi au huko Kahe station, huko ni umbali zaidi ya kilomita 10.
Hata hivyo, diwani wa kata ya Kahe Mashariki Kamili Mbando amesema atashirikiana na wafadhili kutoka shirika la Kilitech kujenga kituo cha afya kitakachogharimu shilingi milioni 211 kwa kipindi cha mwaka mmoja.
Kwamba tumesema tunataka wananchi wapate kituo cha afya ndani ya mwaka mmoja. Kama kila kitu kipo, nini kinaweza kuzuia? Kwa hiyo tuhakikishe kwamba ndani ya mwaka mmoja, na wakaniambia kwamba kama tutamaliza ndani ya mwaka mmoja basi watatusaidia na vifaa tiba. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tukishindwa kumaliza ndani ya mwaka mmoja hatuna vifaa tiba. Na nyewe ni mashahidi, kumekuwa na majengo mengi ya vituo vya afya yanashindwa kuanza kwa sababu hayana vifaa tiba. Kwa hiyo lengo langu ni kwamba tukimaliza tuanze ianze kuhudumia wananchi.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.